Wajasiriamali wanawake kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wametakiwa kuchangamkia fursa za soko huru la biashara barani Afrika. Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum anayeshughulikia masuala ya jinsia na wanawake, Bi Felista Mdemu, wakati akizindua warsha siku mbili iliyoandaliwa na Baraza la Biashara Afrika Mashariki EABC kwa kushirikiana na ITC na mpango wa kuboresha ufikiaji wa soko awamu ya pili, yaani Markup 2, inayolenga kuwanoa wajasiriamali wadogo na wakati ili kufikia soko la kimataifa.
Nimealikwa kuja kufungua semina siku mbili ya kina mama kutoka Afrika Mashariki. Akina mama Afrika Mashariki wanafanya biashara wamekutana hapa makusudi ili waweze kubadilishana uzoefu. Akina mama wa Tanzania sasa hivi wanataka kufunguliwa zaidi, kuonyeshwa njia za kufanya biashara Kiafrika Mashariki, sio Kitanzania tu, kwa sababu mianya iko wazi. Na ndio maana leo kuna mkutano wameshiriki wa Kenya, wameshiriki wa Uganda, ili waweze kuoneshana sheria za Kenya zikoje. Ukitaka kuingia kufanya biashara, ukitaka kuingia Uganda, sheria zikoje, ukitaka kuingia Burundi, sheria zikoje. Kwa hiyo semina leo itawezesha Watanzania kufunguliwa njia, kuonyeshwa mianya, hata pia wao wenzetu kutoka Afrika Mashariki, Waganda, wa Kenya, nao watajifunza kwamba wakitaka kuja kufanya Tanzania biashara wanaingiaje, wanapitaje na sheria zetu zikoje, bila kuvunja utaratibu na kanuni za nchi yetu.
Kwa upande wake, Frank Dafa ambaye ni meneja bidhaa kutoka EABC anasema wanatarajia mpaka tamati ya mafunzo hayo kuwa wajasiriamali wanawake watamakinika katika suala zima la itifaki ya biashara pamoja na manunuzi.
Lengo la warsha yetu leo tumekuja kufanya ya siku mbili ni kuwafundisha wanawake, lakini pia kuwaelimisha kuhusiana na huduma na sheria mbalimbali ambazo ziko kwenye mrengo wa manunuzi ya kijinsia. Tunataka kuwawezesha wanawake kupata taarifa, lakini pia kujiunga na mitandao mbalimbali ya wanawake ambayo iko chini ya ITC ili waweze kupata taarifa na kuongeza ufanisi wao kufanya biashara kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo kikubwa leo tumewaita wanawake takriban 40 ambao wako hapa na taasisi mbalimbali nyingine ambazo pia kuna wanaume na watoa huduma mbalimbali wa mabenki na huduma za kifedha, kwa lengo la wao kuwaeleza wanawake kuna huduma gani wanazitoa ambazo zina mrengo wa kijinsia hasa kwenye mambo ya kuwasaidia wanawake. Lakini pia tutaongea na watu wa mamlaka za manunuzi wako hapa, wataeleza sheria zilizopo mbalimbali kwenye nchi zao. Tumewaleta kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kwa ajili ya kuja kuwafundisha wanawake sheria zilizopo na zinavyoweza kuwasaidia wao kupata huduma na kufanya manunuzi kama wanawake.
Nao baadhi ya washiriki wa warsha hiyo wanabainisha hapa matarajio yao. Warsha hiyo itatamatika hapo kesho Novemba 19 ikiwa imebeba dhima kuu ya kuwanoa wajasiriamali wanawake kuhusu itifaki ya manunuzi, mnyororo wa thamani na utoaji wa huduma kwa mrengo wa kijinsia.
Wetu wa SheTrades wamekuja kuleta training ambayo wanachama wetu au wanawake wa Tanzania wanakuja nao kosa kupata taarifa ya mipango ambayo iko chini ya taasisi au Baraza la Biashara la Afrika Mashariki, kwamba wanawake pia wa Tanzania waweze kufahamu kwa kuhusu sheria za manunuzi zinazofanyika sio tu Tanzania lakini pia nchi za wenzetu, hasa pale tunapotaka sasa kufanya biashara. Sisi kama TWCC sasa hivi tuna programu inaitwa Bid for Success. Ina maana tunawafundisha watu wetu jinsi gani ya kuweza nao kufanikiwa katika manunuzi ya umma, lakini manunuzi pia kwenye sekta binafsi, ili sasa wakiwa na huo uwezo na ujuzi na ufahamu wataweza kushiriki kwenye kuomba zabuni mbalimbali zilizoko kwenye nchi zote hizi. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu ambayo sasa tunawaonyesha watu wetu nje ya Tanzania nini mnachotegemewa. Kwa hiyo wataalamu wamekuja kuweza kuwapa taarifa hiyo na kuwapa ujuzi huo.
Wanawake wasema the first thing hawana ni access to network. Wanasema hawana network. Hapa tuko na network global. Tafadhali join. Wanawake wanasema hawana access to information. Kama venye tunaenda kusoma, mtaona tuko na information nyingi nyingi kabisa kwa mtandao na pia events across the globe.
Next one, they say that they don't have access to finance. Na hiyo bado, even as the world, we are still trying to fix access to finance, and we are starting off with financial institutions. So that has been the challenge, but all of them we are fixing. Yeah.
Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Albun Mwedadi, Mlimani TV, elimu kwanza.